Kwani hivi Watanzania tupendi hela?
Unazipenda kweli kweli.
Nyie hampendi hela, mimi napenda hela. Sema napenda nazo zitafuta mwenyewe kama zile ambazo nilipia tiketi yako wakaninyima ubwabwa, si ndio? Sasa anachokisema kwanza yuko sahihi. Na Yanga kumbakiza, lakini unajua mimi nilikuwa kwanza tuanze na logic. Twende very logic. Mkataba wa Yanga na Mayele unaisha lini?
2024
24 anapoanza hii ndio chuma inaenda kuisha.
ndio msimu wake wa mwisho,
Okay, very good.
Ipo hivyo, lakini kama kuna nyingine unaweza kutuambia.
No, si ndio hivyo na watu wote tunajua hivyo. Then my question comes. Ndio maana nisema leo tuongee kama story tu hivi. Kwa nini Yanga wanahangaika kumbakiza?
kwa sababu mkataba wa mwaka mmoja, muda wowote ikishafika dirisha dogo la usajili miezi 6 unaanza kusikia
Akishapiga sita tu.
Sasa hivi ni muda gani?
Kwa sasa mwaka tu kwa mwezi wa 7.
mwaka mmoja
Sasa kwa nini wanahangaika kumbakiza?
atasaini sasa.
Mchezaji mkubwa lazima ulinde mapema na
Upambane.
Ana mkataba wa mwaka mmoja.
ndo anaanza kutumikia.
Umewahi kusikia mchezaji wa mwaka mmoja una mkataba neno mwaka mmoja unang'ang'ania kumbakiza? Si unamwacha atumikie mkataba wake?
Kuna ofa nyingi zimekuja pale. Kwa klabu ya Yanga ipo kwenye wakati wa kumpoteza pia.
Kwenye ofa kama hutaki kumuuza, si unawaambia watu mimi simuuzi?
Ataondoka bure kama Roberto Lewandowski na Bayern Munich kwenda FC Barcelona.
Ngoja, anaondokaje akiwa na mwaka mmoja?
Yaani kwa maana kwamba Yanga ipo kwenye mazingira mawili. Wanaogopa akianza msimu anaweza kaondoka bure msimu ujao mwishoni. Lakini pia wanachoogopa kingine ni kwamba kuna fungu limekuja. Nini kifanyike? Yanga inamhitaji Mayele, na Mayele anahitaji fedha vile vile.
Yes, dunia. Okay, basi mimi
Kwa hiyo Yanga ndio ipo kwenye riski ya kumpoteza Mayele kuliko Mayele kuipoteza Yanga.
mchezaji ambaye unaweza ukawa unaweza kumpoteza baada ya kuwa naye na mkataba wa mwaka mmoja, halafu ukaanza kulazimika kusema unalazimika kumbembeleza abaki, maanake mchezaji yule sio wa kwako 100%. Yani hiyo ndio narudi hapo, ule mchezaji na mimi naendelea kuisisitiza, jamani, mimi sio mwenda wazimu.
Kwa Mayele sio mchezaji wa Yanga moja kwa moja 100%.
Mayele ni wa mkopo Yanga. Kwa hiyo kwenye kipengele cha mkataba ambacho kinamruhusu kwamba ikifikia amepata timu nyingine na ofa ni kubwa aruhusiwe kuondoka. Hiki ni kipengele kwenye mkataba. Kwa hiyo Yanga ina kazi ya kumbakiza Mayele. Na mimi ungeniambia ni washauri Yanga, ningewaambia wang'ang'anie Mayele abaki, kwa sababu wanakwenda kucheza Champions League. Hauwezi kumwachia mshambulizi ambaye unamuona sasa ndio ameimarika, kwa sababu Mayele wa msimu uliopita na msimu huu ni tofauti, si ndio? Kwa hiyo maana yake mnamhitaji mchezaji kama Mayele kwa ajili ya Champions League ambayo ni ngumu kuliko Confederation Cup. Ukimwachia Mayele naye anakuja kumreplace. Labda mfano mpo na mtu kama, nimesikia mchezaji amemsajili kutoka Manyema Kongo, lakini bado mpo na mtu kama Musonda, wanaweza kuja kukava hiyo nafasi, lakini they need time. Wakati ndio wanahitaji hiyo time, wataweza kufanya vizuri wakati mkiingia kwenye Champions League. Na Champions League ilivyo, it depends na unapangiwa nani. Unaweza ukapangiwa moto ndugu yangu mwanzoni tu, ikawa shughuli kupambana nao. Kwa hiyo Yanga wangekuwa wanaweza, wangepambana kuhakikisha wanambakiza Mayele, wakazungumza vizuri na klabu yake, wakazungumza vizuri na yeye, basi wakaweza kumbakiza. Na msimamizi wa Mayele hapa meneja ni nani? Yasmin. Pia naye nafikiri kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu, kama watazungumza naye vizuri, anaweza kuwa ni sehemu ya chagizo la kuhakikisha Mayele anabaki, ili mimi natamani kumuona akiwa na Yanga kwa ajili ya msimu ujao kwenye Champions League, kwa sababu alifanya vizuri kwenye Confederation Cup. Kwenye Champions League akiwa na Yanga atakuwa msaada mkubwa na ataisaidia Yanga kuliko kutafuta mtu mwingine mpya ambaye naye anakuja kuanza kuizoea Yanga kabla hajakaa vizuri, na wakati ya michuano yenyewe ni migumu zaidi.
Kwa taarifa za chini zinasema kwamba Engineer Hersi amempa mshahara ambao utakuwa kama takriban milioni 34 kwa mwezi, na kwa yeye Mayele, kwa taarifa zinasema kwamba anahitaji si chini ya milioni 40 kwa performance aliyoonyesha kwa hii misimu aliyotumikia Yanga. Je, tunaweza tukasema anastahili zaidi?
Sijui ndio alizungumza
Yeye anasema kwamba kwa watu wamefeli huko, ndio maana amekuja huku.
huyo ni mchezaji.
Huyu ni sehemu ya department ya club kwenye usemaji wakati ule, lakini kiongozi pia.
Huyo msimzungumzie, hayupo Yanga.
Ila ana nguvu kwa jamii, akizungumza anaenda mbali.
Hayupo. Mimi nakwambia hivi, kombe la shirikisho lina heshima yake, na ndio maana hata hivyo umewaona Yanga wamefanya sherehe kubwa, wamepeleka medali hadi Ikulu. Umeona watu wanashangilia medali ya mshindi wa pili, wamekwenda wameipeleka Ikulu. Ni jambo wamelifanya zuri, si umeshaelewa? Na wao wamelifurahia. Kwa hiyo ikitokea mkimuona mtu anakuambia kombe la shirikisho ni kombe halina faida au kombe la maruza, ujue tu ni mtu ambaye hajielewi. Umeshaelewa? Kwa hiyo kwa kifupi, unajua kwenye mashindano ya CAF wote tunajua kuna CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Haya ni mashindano mawili makubwa na yanashirikisha timu kubwa. Unakuta klabu za mfano kulikuwa kuna Pyramids, kulikuwa kuna Zamalek nani hawa Berkane walikuwepo, lakini kulikuwa kuna nani
Berkane
Kwa USM Alger, FAR Rabat walikuwepo.
Alger ambao ni wakubwa, nitaka ni Pyramids walikuwepo, umeshaelewa. Hizi ni timu kubwa ambazo nyingine zina historia kubwa hata ya kuchukua michuano mikubwa ya Afrika. Unashindwa vipi hawa kuzungumza ukasema kwamba hii michuano ni ya hovyo? Hii michuano sio ya hovyo. Kama ingekuwa hii michuano ni ya maluza au ya hovyo, watu hata wasingekaribishwa Ikulu. Umeshaelewa? Watu wamekwenda Ikulu kwa sababu wamefanya vizuri au wamefikia fainali ya michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema hii michuano ni ya hovyo, ya maruza, basi ujue tu naye mwenyewe hajitambui. Umeshaelewa? Kwa hiyo hii michuano ina heshima yake ambayo inapaswa ipewe heshima yake. Kwa sisi timu za Tanzania, hata timu yetu ikifanikiwa kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho, si ndio itakuwa rekodi mpya kwenye mpira wetu? Haijawahi kutokea, na nafikiri tutafanya maandamano makubwa sana. Wewe umeona nafasi ya pili tumefanya maandamano makubwa sana, si ndio? Kwa maparedi ile umeiona, na sasa hivi watu wanajisifia na zile medali wamevaa. Sasa akitokea mtu anaona watu wote wale wanaosherehekea wanafanya kitu cha hovyo, huyu mtu atakuwa ni mzima kweli? Kwa hiyo michuano hii ipewe heshima yake, kwa maana ya kwamba sasa tuna timu mbili, kwa maana ya Singida Fountain Gate sasa hivi inaitwa, si ndio? Nasema Singida Fountain Gate ambayo imeuzwa na ambaye haijulikani aliyeiuza iko kwenye kombe la shirikisho. Alafu Azam ambaye hizi moja ya timu zetu kubwa zimefanya vizuri, kwa maana yake heshima kwenye hii michuano, na tuwaunge mkono Azam na Singida Fountain Gate kama ambavyo tutawaunga mkono Simba na Yanga ambazo zitashiriki kwenye michuano ya Champions League.
Gamondi anawasili leo kwa ajili ya kuanza pre-season. Yanga wamesema hawatoki, watabaki pale Avic Town ambapo mwaka jana walibaki pale na wakacheza fainali ya kombe la shirikisho. Kwa pre-season Yanga wakibaki pale ni sawa ama wanahitaji kuondoka kutafuta mazingira mengine?
Mimi ningetamani wakatafute mazingira mengine, ningetamani hivyo, lakini inawezekana wao wameiona faida ya pale, kwa sababu kweli Yanga walibaki Avic Town na wakafanikiwa kuchukua kila kitu, ingawa kitakwimu kuna vitu walizidiwa, mfano kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa maana ya NBC Premier League, walizidiwa swala la
Timu ilifunga magoli mengi.
mabao mengi, mabao machache, idadi ya kupoteza, si ndio? Nafikiri ilikuwa hivyo, lakini bado naweza nikasema kwamba kwa kiasi kikubwa au kwa faida kubwa wameipata wao Yanga. Sasa inawezekana wamegundua kitu, lakini pamoja na hivyo mimi kwa nini nashauri Yanga watoke? Naona pale wamekaa muda mrefu sana. Yaani Yanga unajua imekuwa mazingira ni ya pale pale, wamekaa pale muda mwingi sana, waweza unajua hata timu za Ulaya wakati mwingine ukiangalia kwenye facilities, Real Madrid wana facilities za kutosha, lakini wakati mwingine wanalazimika kutoka kwenda nchi nyingine kwa ajili ya maandalizi, waenda Marekani, wanaenda sijui wakati mwingine Dubai na kadhalika. Lakini yote inakuwa ni kubadilisha ile macho kuona, kwa sababu wachezaji kila siku wanaona kitu kile kile tu pale pale, wanalala chumba kile kile. Kwa sababu msimu uliopita Yanga walibaki pale pale, mimi nilifikiri msimu huu wangeweza kubadilisha kidogo.